إنما الأعمال بالنيات.
Mwambie aoe. Yaani wakati mwingine wataka umenyane na kitu, afadhali ukose, usiseme afadhali ukose, afadhali uwe na mwenzako. Mimi nitakupeni mfano. Kuna mwanamume mmoja alioa siri. Alioa siri. Si yafaa? Inafaa kuoa siri? Ha? Inafaa jamani. Watu wawili watatu wenyewe kuna kuoa siri, maana yake inaweza kuwa ni mwalimu au baba na mashahidi wawili tosha. Hakuna ngoma, hakuna chochote. Hiyo ameshaoa. Mwanamume akioa siri kakuheshimu sana. Sana. Afu kakuonea huruma. Alitamani asikujeruhi. Sasa wewe ukijua muonee huruma naye kwamba ukaniheshimu. Kwani mimi nani sasa? Mpaka yani anifanye hivi afu mimi nijifanye kwa mimi nina nguvu. Ni mtu kakuheshimu. Na pia acha masala kukuheshimu, kakuonea huruma. Kuna mtu mwingine anaoa alafu anajua hili jambo ni zito, ngoja nimsaidie mke wangu. Kwa ile kukusaidia na kutafutia njia tofauti tofauti. Hapo jamani, msipige ngoma, mimi nina mke wangu ana pressure, ana sukari, ana chumvi, ana vitu gani kwa leo. Naomba vitu hivi msivifanye. Ili mradi kwamba huyu mtu apate kuwa na utulivu. Leo wewe umekuja juu sasa. Wewe unakuja juu zaidi hata kuliko mwenyewe mwenye haki. Kuna mwanamke mmoja baada ya kujua mume wake ameoa, alitaka ushahidi, akamwambia binti yake, hebu nenda uchungulie aishia wapi. Akaenda, basi walikaa bila kumwambia kwamba mimi najua na wale bila kumwambia mimi nimeoa, mpaka mume akafa. Alipokufa kapewa mirathi yake yule mwanamke, aambia wa jamani, hii mirathi igawe mara mbili na mwenzangu. Mama kaoa nyumba fulani, yachukuliwa yapelekwa. Ilipopelekwa kufika kule, yule dada asema, huyu bwana tuliachana kabla ya kufa na mpaka nilimaliza eda ndio bwana afa, kwa leo mimi sina haki, ni ya mwenzangu, haki ya rudi. Ukiwenza sio ugomvi jamani. Ugomvi ni huu mlionao sasa. Huu mlionao sasa, huu ndio ugomvi. Wenzenu wameamua kufanya tabu, kufanya vurugu. Watoto wenu, dada zenu wameamua kufanya, ikiingia saa 10 wanavyojipara. Yaani unaweza ukamuona mtu ukamuonea huruma, kajipara mpaka amekuwa mbaya. Yaani kajitengeneza mpaka amekuwa mbaya. Kwa hiyo mahawati, mwambie mume wangu oa. Afu nataka niwape siri nyingine sasa. Ngoja niwape siri. Na hii wallahi, wallahi billahi tallahi, ukimpa ruhusa mume wako akioa baada ya kuona kwamba ndoa ya lega lega na umetafuta njia zote, umeona njia salama, aoe, wallahi billahi tallahi, kwanza umemridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuingizia, atakupa zawadi ya ajabu sana. Lakini jambo la pili, mwanamme anapokuwa kulikuwa kuna jambo fulani alafu wewe umeliruhusu kwa moyo mkunjufu japo waumia, mwanamke anabadilika na kuwa na sura nzuri tofauti na mwanzo alivyo. Mwanamme ikiwa leo kenda kule sijui mtaa sijui wa Uhuru, sijui kenda wapi kwa itwaje, sijui Nyegezi, ha? Huyu mwanamme zile sura kutofauti tofautisha, kila akija utakuwa hakuchoki haraka. Mwanamme ambaye ana wake wawili, wallahi wote wanakuwa na sura mpya kila siku. Ukiwa peke yako unaweza ukachosha, wallahi nakwambia. Basi tu wakati mwingine nyinyi wagonjwa, mkipewa dawa mtakikunywa.
Nyinyi ndio wagonjwa, madaktari ndio sisi. Na mimi nataka niwachukulie siri za wanaume ambazo zipo kwetu. Mimi siku moja kabla ya kuoa zaidi ya mke mmoja niliwaambia, jamani, mimi nina vitu naviona katika ulimwengu wa ndoa, lakini sasa hivi mimi nikitaja mtaniambia mimi na mke mmoja, ngojeni nioe mke wa pili, mke wa pili, alafu nikae angalau miaka miwili mitatu. Nikishakaa miaka mitatu nikiona nitakusanya elimu nyingine sio kwenye vitabu ya maisha. Nikishaisha ndio kuwafanyia semina, japo bado sijaifanya. Fikhi ya kuishi na zaidi ya mke mmoja inahitaji watu wafahamishwe, sababu naye mtu hajaoa, lakini akioa nao kuna shida namna ya kuishi na zaidi ya mke mmoja. Ukhti, ukiona umetafuta njia za kurekebisha na umeona shida kubwa, mume wangu ipo katika hawezi kuvumilia, leo yuko hapa, leo yuko hapa, mwambie mume wangu, chagua au nikuchagulie binti mzuri uoe, na usilete picha kwamba utakuwa mbaya wewe. Wallahi billahi tallahi, utakuwa mzuri mzuri kupitiliza. Wa mwanzo ana nafasi kubwa sana, na hasa ikiwa wewe ndio umeanza naye kutambua maisha. Wallahi, wa mwanzo ana tofauti, yote atakayekuja hawezi kuziba lile pengo. Nukta ya saba ya marekebisho, unapoona alama zimeweza kujitokeza, mshauri Mwenyezi Mungu, sali istikhara, umshauri Allah, ya Rabbi, nimekuja, naomba Mwenyezi Mungu nipe ufumbuzi, nifanyeje? Umetumia njia tofauti tofauti, fanya istikhara, nisha tafanya tafiti mbalimbali, umetumia njia tofauti tofauti. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anakuja kwako, naomba ya Rabbi, unipe ufumbuzi wa swali langu hili. Nafanya istikhara. Fanya istikhara, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba unipe ufumbuzi. Umehangaika juhudi za binafsi, umemuita yeye, umewafanyia mapenzi familia, angalau waweze kuwatuma, waweze kumkanya mtoto yule ambaye ni mume wako. Yote yameshinda, elekea kwa Mungu, nenda kwa Allah. Wallahi Allah atakalokuletea ndio jibu sahihi. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyanyua vitanga vyako vya mikono baada ya sala, alafu baada ya hapo kishaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, majibu yatakuja, wala sio muda mrefu, wala sio muda mrefu. Ima Allah subhanahu wa ta'ala akupe uvumilivu, ile jambo uweze kukupa nguvu kweli kuweza kuvumilia, au Mwenyezi Mungu alete sababu ya kufanya yule mtu baada ya ile tabu zote aje akae chini, arudi kwako akwambie nisamee. Kuna njia mbalimbali ambazo Allah atazileta, sijui Mwenyezi Mungu atakuletea nini. Na hili lilikuwa ndio jambo langu la mwisho katika njia ya kutengeneza ndoa, ambayo baada ya kuona alama na viashiria vya kwamba mimi nitaachwa, viashiria hivi mimi nitaachwa, fanya haya ambayo nimeweza kukutajia biidhnillah taala. Na mimi nadhani hapa itakuwa ni mwisho wa muhadhara wetu, labda kama kutakuwa kuna maswali, lakini kabla ya maswali naomba mimi niulize, mimi ndio niulize. Katika hizi dawa, dawa gani ambayo umeipenda? Najua kuna dawa moja hamtoichagua, lakini sio mbaya, mimi nimewapa tu. Katika hizi dawa ambazo nimewaambia, dawa, asante ukhti. Umependa dawa gani? Qiyamul Layl. Asante. Ukhti asema amependa Qiyamul Layl. Ima akamwamsha mumeo akaswali wote, au kama mume hajaamka amka wewe. Qiyamul Layl wameombewa dua wanandoa. Hii ni moja katika dawa maridadi ambayo ameniafiki mimi, naitumia kwa wengi sana na athari yake nimeiona. Asante ukhti. Nani mwingine katika dawa aliyoipenda? Asante ukhti. Kwa mke mwingine, asante, takbir, Allahu akbar. Asante, asante ukhti. Asante ukhti. Jamani msicheke, yule atapunguza idadi ya wengi nje. Hao ndio wanaovuruga. Zamani ndio mtu akioa kimya wala usikitu. Sasa hivi mmekuwa wengi ndio wanafanya vurugu. Asante ukhti. Shukrani. Mwambie bwana kama itakuwa shida ni asante dadangu kwa
Sawa,
Kwa Nini? Sijasikia semaje? Sijasikia jamani. Semaje? Asante. Kushauriana, kutafuta suluhu ndani ni watu wawili. Mwambie mume wangu kuna kitu kadha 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 kadha, hebu tukae tutafute sababu ni nini. Sababu ni nini? Mkishashauriana inawezekana itakuwa ni sababu nzuri ya kuweza kutoka katika. Asante ya ukhti yangu. Bwana nani kapenda dawa nyingine? Asante ya ukhti. Naam? Asante. Kujishusha, kuzidisha mapenzi, asante. Panua wigo wa mapenzi kwenye familia ya mume. Usiseme shangazi kaja. Ha? Panua wigo wa mapenzi kwenye familia ya mume. Yaani usiseme kwamba mimi mtatusema mchana usiku tutalala. Hakuna mapenzi ya watu wawili peke yao jamani. Kwenye mambo ya ndoa ndo kuna watu wengi wanakusanyika. Itengeneze hii timu hii kusaidie kurekebisha huyu mwanamke, huyu mwanamume akiteleza. Na hii wallahi ni siri kubwa ukhti, wallahi mimi nimefurahi hiyo nukta. Watu wengi sana wanaona huyu akiteleza tu huna msaada. Lakini akiteleza kama unakuwa na watu wengi wanakupenda. Bali wanandoa wakati mwingine nawaambia hivi, ukiolewa kuna jambo, kuna watu wengi hawalijui jambo hili. Ukiolewa au mwanamume akioa, kuna jambo linafuata. Huwa familia inakupa namba, we ni namba ngapi katika wanawake wazuri kwenye familia? Niambieni kama sio kweli. Utaambia kwa fulani hakuingiliki. Yaani kuna watu maalum kazani kutoa namba. Huyo aliolewa sasa hivi sio mchezo. Alipata mke ni fulani tu. Mwapewa namba, watu wanatoa namba kwenye familia mote duniani. Kama utakuwa ni mwanamke hodari, jitahidi uchukue namba moja. Mimi samini sio kama najifakarisha. Siku moja nilisikia kwamba kwenye familia bwana ambaye mwanamume bora kuja kuoa ni Sheikh Kahtani peke yake. Allahu Akbar. Mimi mwenyewe sijakuwepo, niliambiwa ambapo hapa pameoa sijui wamekuja watu wengi waje kuoa. Lakini kiboko yao ni Sheikh Kahtani. Alhamdulillah. Lakini Sheikh Kahtani pia ana matatizo yake jamani. Kwa leo kikubwa wewe kama utajitahidi ukinyanyuka ukiwa namba moja, wallahi ni bora. Sio mpaka kutokee matatizo. Jitahidi vile umeolewa tu. Alafu watu sakafu zao ziko hapa, wewe nenda huku juu kabisa. Utawapita mara moja tu. Lakini kila ukiwapita unatengeza, zikitokea shida huyu anakuja kukanywa. Una grupu kubwa la kuweza kukuwekea ndoa yako vizuri. Asante ukhti, shukran. Wa mwisho kabla ya masali. Nini? Kujishusha. Asante. Kujishusha. Basi nafikiri mimi niishie hapa nisikize masali haya inshallah.
Huyu kwanza naomba ile fomu naomba ya vijana hapo swali lake
Naam. Kuna mmoja naomba fomu.
zile za nani hapa nauliza swali kama mume hajasema swala la kuoa, yeye amwanzishie vipi tena?
Asante. Haya. Na?
Kama mume hajasema kuoa, hajataka, kwa nini yeye amwanzishie?
Sijaelewa.
Mume hajataka kuoa,
Mama mume.
lakini tabia yake anaona si nzuri, yeye kumwanzishia anaona kama ni tatizo,
Sasa.
afanyeje? Sasa swali jingine hapa anauliza kama mtu akitaka kuoa anatuma posa na washenga kila kitu, lakini akitaka kutoa talaka anaamua yeye kama yeye kwa kuamka bila kushirikisha watu wengine. Hivi hekima yake
Asante. Kwanza swali namba moja ambalo limetajwa huko, kuna ndugu yetu ukhti mmoja ameomba fomu. Ameomba fomu, lakini hii fomu jamani ni ya kitaalamu sana. Yaani
ili semina ijayo tuacha program kwamba ukirudi waje uchukue.
Asante. Nafikiri mshauri wangu hapa asema hivi, hii fomu hii ambayo watakawe uje ujipime una asilimia ngapi ya viashiria au upo salama. Anaambia hii tutakuja kuifanya kwenye semina zijazo, kwa sababu hata nikikupa hutoiweza kuielewa, sababu kuna Mtiririko kidogo ni wa kitaaluma mpaka upewe. Na ndio maana leo hatukuweza kuitoa kwa sababu ina mafunzo fulani utakiwa uyafanye. Kwa maana hiyo biidhnillahi taala hii itakuja kupa picha nzuri kwamba wewe ukoje kwenye familia yako nyumbani. Asante. Sali asema kama mume kaambiwa aoe alafu kakataa, je, ufanyeje? Tumia dawa nyingine jamani. Tumetoa dawa nyingi mpaka kwa makusudi jamani. Umeona una viashiria vibaya kwenye familia yako? Baada ya kuona viashiria hivi ambavyo vimekaa vibaya, umemwambia aoe, hakuoa, fanya dawa nyingine ambayo tumezitaja. Fanya qiyamul layl, fanya istikhara, kusanya, nyanyua mapenzi yako kwenye familia kubwa ili mradi kwamba lifikie hatua nzuri. Swali la tatu anasema muulizaji, kwenye kuoa mtu anatuma sijui washenga sijui watu gani, lakini kwenye kutoa talaka ni wewe na yeye peke yake. Kuna hekima gani hapa? Ngoja niwaambie jamani. Mnaposoma Sura al-Baqara, usidhani kuleta ule msafa. Mnaposoma Sura al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia jambo moja la ajabu sana. Ameweka jambo moja la ajabu sana katika masala ya talaka. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kulitaja katika masala ya talaka ni Mwenyezi Mungu Asante. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za talaka ndani yake Mwenyezi Mungu akaingiza sala. Aya ni za talaka, ndani yake Mwenyezi Mungu akaingiza sala. Unapoanza kusoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya za talaka zimeanza mbali kwenye 224, 225, zimekuja mpaka ndani katikati ya hizi aya ukaingizwa swala. Swala ilipomalizika zikarudi aya za talaka. Wanaochuona sema hivi, swala imeingizwa katikati, talaka juu, talaka chini, katikati kaingizwa swala. Allah ataka kutuambia kwamba talaka ni ibada, ina mfumo wa sheria kama ilivyokuwa sala. Si mnaelewa? Talaka imezungumzwa haijakwisha, ukaingizwa aya mbili za sala. Zilipokwisha tu zikarudi tena talaka. Wanasema mpangilio huu wale elimu inda Allah, Mwenyezi Mungu ataka kutuambia kwamba talaka, afwa, swala na talaka zina mfumo na utaratibu wa kisheria, takiwa mtu asiweze kuacha vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo haya masala ya kuacha mume na mke tu ni jambo lipo, ni sawa. Pamoja imetaja aya kwamba aekwe shahidi. Kuna waliosema shahidi ni lazima, kuna waliosema sio lazima, lakini awe na shahidi kwamba huu mimi nimemwacha tarehe hii kadha kadha kadha. Na pia katika ulimwengu wa sasa ni bora kuwa kuna maandishi, bora kuwa kuna maandishi, kwa sababu kuna mambo tofauti tofauti ambayo inatakiwa yaweze kutazama. Naam, swali lingine.
Kama mwanaume ana mapenzi na wewe wala hakujali, kuna tatizo gani?
Swali linasema mwanamume ikiwa hana mapenzi na wewe na wala hakujali, kuna tatizo gani?
Hana mapenzi au
Au
kaweka au
hana mapenzi au hajali nini hivi? Mimi mara nyingi ikitokea hivyo huwa nakufanya ruqya kwanza. Nahitaji ufanywe ruqya. Inawezekana kuna kiumbe kaingia wewe hujui kati yenu. Huyu kabla kutafuta vitu vya nje, utatafuta vitu ambavyo vipo karibu. Anafanyiwa dua, anafanyiwa ruqya, anasomewa.
Kama yupo kweli hatajificha. Tena ngoja maakhawati, mimi nataka niwape elimu. Wewe niwape elimu. Wewe niwape elimu ambao mnaweza mkaifanyia kazi hata nyumbani. Kama una shida kwamba huyu mtu labda ana jini amesumbua hivi kadha kadha kadha, msomee Ayatul Kursi alafu umnyoshee kidole. Hichi kidole kina athari kubwa sana. Msomee Ayatul Kursi alafu mnyoshee kidole mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Mlenge kwenye macho. Hata hapa kama mtu anaye nikisoma hapa atapandisha. Wale msomee hivi. Hii inawezekana ukaweza kugundua kwa haraka kwamba huyu anasumbuliwa na nini. Tumia macho yote hapa. Piga kulia, kiona bado piga kushoto, piga kulia, piga kushoto. Hichi kidole ili kutoa shahada, afu kikitoa hichi ni kizito sana kwa shetani. Kwa hiyo kama unaona kuna shida mwambie hebu kaa. Ala. Inawezekana kuna kitu ambacho kitaweza kika. Mimi jamani nasema hivyo ni mshauri na najua fika naangaliwa, lakini haya ninayozungumza sio kama nafanya, nazungumza ni vitu ambavyo vipo. Ukivifanya utaona athari yake. Asante. Nyingine.
Mashehe wengine wanaomba suluhu, wanakwambia sina la kukusaidia, na kuacha wewe lakini
Zungumza hapa kidogo.
mashehe wengine anaomba sulhu, hatoi majibu yoyote, anambia siwezi kusaidia chochote, lakini akiachika baadaye atakamuone. Au mwingine ukishampa siri zako zote anakuwa anaenda kunanga hapa nani yule fulani kaza kaza. Saidie katika hilo.
Asante. Kuna swali zito hapa la mmoja katika baadhi ya makhawati zetu, asema unaweza ukaita shekhe waje kufanyie suluhu, lakini ukakuta shekhe umemwambia mambo mengi, alafu yeye hatoe ushauri wowote wa kufanya suluhu. Lakini siku mke ameachika tu, eda amemalizika, huyo atakakuja kukuoa yeye. Lakini jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Qur'ani inatufunza mwanamke anapokuja akiwa na ugomvi na mume wake, usimwambie aachike. Usimwambie aachike. Bali umwambie kama alivyomwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu Zaid, akimwambia mke wake Zainab, amsika alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mkeo na mche Allah. Wakati kwamba tayari Mtume ashaambiwa huyu ataachika, akiachika muoe. Mwenyezi Mungu kuna tabia alitaka ibatilike. Ilikuwa ukilea mtoto akioa yule mke wake ni kama mwanao, kama alivyokuwa huyu. Kwa leo haifai mtoto wa kulea kuoa mke wake. Allah akataka kuibatilisha hii. Mtume akalea Zaid mpaka akawa mkubwa, akaoa. Kaoa, ndoa haikuwa nzuri. Amwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Zainab simwezi. Mtume amekaa naye na ashajua kwamba atamwacha. Kwa leo ni vizuri uambie watu waweze kukaa kwa wema, ili iwe ni sababu ya kuweza kusema mbalimbali. Ukti, ogopa ukishakuwa umezaa na mume alafu una watoto. Kuna mwanamke mmoja alitaka kuachika baada ya kero nyingi, akaambiwa na shekhe, wewe umezaa naye? Ndio. Nakuomba binti yangu, kaa na mumeo, vumilia. Shekhe, huyu mwanamke, mwanamume mwenyewe hasali, mwanamume huyu ni mlevi. Zikatajwa. Nakwambia binti yangu, kaa na mumeo, kwa sababu sasa hivi waogopa mlevi huyu, lakini hawa watoto wako watano hawa watakushinda kuwalea, utatengeneza walevi watano. Yaani wakati mwingine usikurupuke tu, angalia mbali. Hawa hutawamudu hawa. Watakuwa machokoraa hawa. Watakuwa walevi wa unga. Kwa leo mwache yule na ulevi wake, huyu ni mtu huyu mmoja. Tena pia sisemi kwamba hakuhusu, anakuhusu, lakini sio sana kuliko hawa. Maadamu akutimizia umepata sehemu ya kukaa hivi kadha, wallahi ni bora kwako. Ukisema waondoka na utaondoka nao, utatengeneza walevi watano wengine, utaondoka nao. Waliogopa sana. Ogopa sana. Naam.
Mashehe pia wengine Muislamu
Na Sheikh akasema ukimpachika wakati mwingine zile siri zote hizo hajasema kitu, kama hatakuoa lakini afika sehemu azimwaga mwaga. Ili takriban pia ni moja katika maafa. Atakiwa mashehe wawe ni sehemu ya kuhifadhi siri za watu, wahifadhi siri za watu. Naam.
Yeye anasema naomba unizoeshe nitajie mambo 10 ambayo baba anamuhusia binti yake, ambao baba alitakiwa amuhusie binti yake mambo 10.
Vipi? Mambo 10.
Leo nataka mwanzo uanze mmoja.
Hautakuwa ni muhadhara. Ala kule kuna mwanamke mmoja alipokuwa ampeleka mwanawe kwa mumewe, akamwambia mwanangu, nakupa mambo 10, ukiyafanyia kazi haya hautaweza kuachika kwa haraka. Lakini haya mambo 10 haya jamani, mhadhara mwingine. Mhadhara mwingine. Sitoweza kuyataja yote, lakini kwa ujumla ni mambo 10 ambayo natamani makungwi haya ilikuwa ayafanyie kazi, kiasi kwamba iwe ni nafasi ya kuambia watoto wao. Mmoja wapo katika mambo alimwambia ilikuwa ni mambo ya usafi. Mwanangu alma alma, mwanangu maji maji, sio mafuta na makrimu, maji maji maji. Na
Anasema kama mna viashiria vibaya, pia anaweza kumwambia mwanamume aoe mke mwingine ama mwache vile vile.
mashaallah. Swali linakuja kama mwanamke hajaona viashiria vibaya, ndoa ipo salama, je, yafaa kumwambia aoe? Na watanisaidia kujibu hapo. Hakuna viashiria vyovyote, mwenyewe mwaishi vizuri, mambo salama. Je, yafaa kumwambia aoe ili apunguze idadi na hizi kero huku nje? Mbona mtazamana vipi? Yafaa haifai? Yafaa? Yafaa? Najua mtaitika tu, lakini nyinyi ni wakali kama nini. Kuna ndugu yangu mmoja bwana, siku namkuta na maji alama, nikamwambia Fiku, pole bwana, najua amekuwa na pikipiki. Ananiambia ah, nini hizi ni kucha hizi usiku. Mwenyewe kajua. Kaa kwenye kabati kile. Ala kuli hali jamani, inajuzu. Inajuzu. Kuna mwanamke mmoja asema hivi, natamani mume wangu aoe wake wanne. Najua mimi nitakuwa na siku yangu moja na siku tatu za wenzangu hizi nitakuwa nimepata faragha mimi na Mola wangu. Allahu Akbar. Hakuna anayekera. Nyinyi jamani, hakuna ndoa nzuri duniani kama ndoa iko hapa alafu mnakutana mbele ya Allah peponi. Hizi ndoa za kufunga funga hapa siku mbili tatu mshazeeka mmechoka. Wapi? Raha za kupita. Ndoa nzuri ni ile imefungwa hapa alafu inakwenda kutana ala abwabi jinani, katika milango ya pepo, mshikana mwaingia peponi. Kwa sababu natamani mume wangu aoe wake wanne. Siku moja yangu na mimi na mume wangu, siku tatu zilizobaki hizi mimi na Mola wangu, hizi nyingine je yuko huko wapumzika, mwenyewe afanya ibada. Mashaallah.
Anasema mume amekuja anataka kwenda kutibiwa kienyeji. Huyu mwanamke akataa, akamwambia kama umekataa hiyo ni talaka yako. Je, talaka inaswihi?
Mume
Anataka kumuoa, yani anataka kutibiwa kienyeji. Mwanamke akakataa, akamwambia kama umegoma mimi naenda kutibiwa na hiyo ndio talaka yako. Je, talaka inakuwa imeswihi? Yaani kama njia ya shiriki vile tuseme.
kienyeji kishirikina.
Shiriki.
Swali linakuja kwamba mume ametaka kwenda kutibiwa kishirikina, mke akakataa, akamwambia madam umekataa basi hiyo ndio talaka yako. Je, hii ni siri? Na mara nyingi sana makhawati, ndoa nyingi sana watu wanaendekeza ushirikina, wanasahau dawa muhimu ambazo atakiwa mtu kuzifanya, kumfanyia mumewe ikawa ni sababu ya kupata utulivu. Mwanamume anaposema kwamba mimi nimekuacha, jamani, sio kwamba eti mpaka kuwe na sababu. Akisema amekuacha basi ndo talaka imepita hiyo. Mimi nimekuacha, basi itatokea sasa aandike uthibitisho na nini. Hii sababu sawa sawa ni ndio au sababu sio. Akitamka mimi bwana, mimi nimekuacha, talaka imepita, akiwa ana sababu au hana sababu. Kwa hiyo maakhawati, huyu alipo hivi alipozungumza kwamba mimi ndo talaka yako, maana yake mimi nimekuacha, isipokuwa tu kama kazungumza neno la fumbo Ndio atakiwa kwamba uweze kumuuliza, wakusudia kwamba ndio umeniacha, na ndio basi ndio imepita. Lakini jitahidi sana mwanamke unapokuwa ndani ya nyumba yako, na hasa kisha kuwa mmezaa watoto, jitahidi nyumba yako uzuie. Mwanamume jamani, ngoja niwaambie, anazuiliwa na vitu vidogo sana. Wallahi mwanamume anazuiliwa na vitu vidogo sana. Hivyo vya nje vinavyofanyika hivi. Wewe una fursa, una masaa mengi naye, tumia. Tumia. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amepanda juu ya ngazi, akaambiwa na mumewe, mke wangu umepanda hapo juu na mimi nakukataza usipande. Ukipanda juu, ukiendelea kupanda juu ya ngazi, mimi nimekuacha. Ukishuka chini nimekuacha. Na kama utasimama pia hapo hapo pia nimekuacha. Basi yule mwanamke alijirusha, angalau asiachike. Akajiangusha chini asiachike. Kutunza ndoa. Ukipanda juu nimekuacha, ukishuka nimekuacha, ukitulia umeshika nimekuacha. Akajirusha. Kuhifadhi ndoa. Na alhamdulillah inawezekana hakuumia. Naomba jamani mimi niishie hapa. Lakini nashukuru sana kwa mahudhurio makubwa haya makhawati wa katika jiji la Mwanza, na nataraji biidhnillahi taala hii itakuwa mimi nimefungua kwa mara yangu ya mwanzo mimi kuingia Mwanza kukutana na idadi kubwa kama hii ya kina mama. Wanaume alhamdulillah, lakini kwa mara yangu ya mwanzo nashukuru sana, mmenikirimu sana kipindi hichi, na naahidi biidhnillahi taala kama Allah atanipa umri nitakuja kuwapa kozi hii maalumu, na utaweza kujipima kwa kupitia fomu kwamba kweli wewe upo vizuri au la. Na pia naweza nikatoa fursa ya kuwapa nyinyi hasa moja mkafanya training waume wenu, kwamba ukifika naye unampima, chukua hii alafu nikupime nikuangalia kwamba una matatizo au la. Nashukuru sana, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi kwenye mambo yenu. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamefika hapa hawana waume, naomba Mwenyezi Mungu wapate waume wema, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wana wanaume lakini wameshaolewa lakini hawajapata watoto, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape watoto wema, na wale ambao Mwenyezi Mungu wana waume wao lakini ndoa zenyewe zina matatizo, naomba ya Rabbi katika muda huu, naomba Mwenyezi Mungu tengeza ndoa zao Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu aonee huruma, wanakaa katika misingi ya dini, Mwenyezi Mungu fanya ndoa zao ziwe na utulivu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum warahmatullahi